Kama sehemu ya haki ya kuwasiliana na kama njia mkakati ya kulinda taarifa binafsi na utu wa mtu. Kama nilivyokwisha sema awali, suala la kuingiliwa na kufuatiliwa kwa mawasiliano ya watumia simu za mawasiliano limethibitishwa pia na mtandao wa Vodafone au Vodacom. Hii ni kampuni ambayo inasimamia, inatoa huduma za mawasiliano. Mtandao wa Vodacom ndio kampuni pekee ya kwanza duniani ambayo iliwahi kuweka wazi miaka kama mitatu minne iliyopita jinsi serikali mbalimbali duniani zinavyoingilia mawasiliano ya watu wake. Taarifa hizi za nchi 29 zinapatikana katika taarifa ya Vodacom juu ya sheria za utoaji taarifa. Taarifa hii mtaipata online, Law Enforcement Disclosure Report. Taarifa hiyo inasema nchi nyingi hutaka taarifa za watumiaji wa huduma za mawasiliano, wakati mwingine bila vibali, wanasema unlawful vya sheria, huku wengine wakifuatilia na kusikiliza mazungumzo ya watumiaji kwa huduma zao, kufuatilia walipo na kuagiza nakala za jumbe mawasiliano, text messages, zile printout wapatiwe kutoka kwa makampuni haya. Hii ni kampuni moja tu, Vodafone au Vodacom. Vodafone maana yake inatumika katika nchi nyingine, sisi tunatumia Vodacom, kuna nchi kadhaa. Inatoa huduma zake kwa zaidi ya nchi 8, ni zaidi. Kwa mfano barani Afrika, Jamhuri ya Watu wa Kongo, Afrika ya Kusini, Lesotho, Tanzania, Msumbiji kwa jina la Vodacom. Kenya wanatumia Safaricom, Misri pamoja na Ghana. Mfano, kwa mwaka tu 2013 pekee, kampuni hii ilipokea karibu maagizo request mara 100,000 kutoka serikali za nchi za Afrika zikitaka taarifa mbalimbali za wateja wa Vodafone au Vodacom, kama vile namba za simu za watu fulani, anwani zao, eneo walipo wakati fulani. Kwa mfano wakitaka kujua ulipo hapo, wanakwenda wanaomba, tutaka tujue mtu fulani yuko wapi. Device location, muda wa kuongea ni muda gani anapenda kuongea ili wao wanasikiliza. Jumbe pamoja na jumbe za maandishi, text messages. Hizo ndo taarifa ambazo zimekuwa zikiagizwa zitolewe au zikiombwa kutoka kwenye mitandao, kwenye makampuni ya mawasiliano. Taarifa hii ya Vodacom imeitaja Tanzania kuwa ni kinara au nchi inayoongoza kwa kuagiza taarifa nyingi zaidi kuliko nchi nyingine. Mfano, kipindi cha mwaka huo Tanzania iliagiza karibu mara 1000 taarifa hizo mbalimbali nilizozitaja, ikifuatiwa na serikali ya Jamhuri ya Watu wa Kongo mara 496 na serikali ya Lesotho mara 488. Hizo ni taarifa ambazo zimetolewa na kampuni moja. Sasa tuna imagine sasa hivi tuna makampuni mangapi ya mawasiliano, na zote mara kadhaa zinakumbana na changamoto hii. Sasa ikiwa mtu ametambua kuwa mawasiliano yake binafsi au ya kimtandao yamedukuliwa au yanafuatiliwa kwa hila, atachukua hatua gani? Hilo linabakia kwenu. Hatua za kiusalama ni muhimu kuzichukua na kitahadhari ili kuepuka udukuzi huo, kitu ambacho wakati mwingine ni ngumu sana kwa walaji au watumiaji wa huduma hizi za mawasiliano, hasa unapotumia simu za moja kwa moja. At least kwa mitandao kama ya Tehama internet kidogo kuna kaulinzi fulani. Lakini hupaswa kuwa vivyo hivyo kwa mawasiliano ya simu, nukushi na aina yoyote ya mawasiliano binafsi, lazima uzingatie usalama. Japo kuna mazingira machache ya ulazima wa kuingiliwa mawasiliano ya mtu kwa ajili ya kuzuia uhalifu, ambapo misingi na kanuni zinapaswa kufuatwa. Mahakama za kimataifa zimetilia mkazo kuwa ni lazima sheria ziwekwe wazi na ziwe madhubuti na zenye tija katika kuongoza masuala ya udukuzi na ufuatiliaji wa taarifa binafsi. Kuwe na chombo huru kitakachotumika na chombo hicho kiwe kinafuatiliwa na kiwe kimesajiliwa. Naomba nisisitize, tumeshakusha sema kwamba kuingiliwa au kufuatilia taarifa sio tatizo, lakini kuwe na utaratibu ambao uko kisheria na uko kimahakama zaidi, kwamba leo tukitaka kufuatilia taarifa fulani kwa labda kwa kupambana na uhalifu au kwa ajili ya ushahidi na vitu kama hivyo, isiwe ni uingiliaji kiholela. Yaani mahakama mbalimbali na nchi zingine zimefika hatua, kwa mfano kwa nchi kama Marekani, ili kuweza kuingilia taarifa ya mtu lazima upitie mchakato mkubwa sana. Na ndio hoja yetu kubwa kwamba Tuendelee kutumia taarifa kwa ajili ya ulinzi wa taifa, kwa ajili ya ushahidi wote, lakini katika utaratibu ambao unalinda faragha ya yule ambaye anafuatiliwa. Mara nyingi mahakama imependekeza kuwa chombo ambacho kina mamlaka ya kuruhusu taarifa binafsi zitumike au zidukuliwe kwa ajili ya ushahidi, mfano katika kuzuia rushwa au utakatishwaji fedha na ufisadi na makosa mengine ya jinai, lazima kuwe kuna utaratibu ulio rasmi. Pia kuna haja ya kutengeneza mfumo wa kufuatilia mamlaka ambazo zinafanya ufuatiliaji hata kwa kutengeneza kamati za kibunge. Mfano, kumweka kamishina wa ufuatiliaji, maanake ni commissioner of surveillance ambaye atakuwa anafanya hizo kwa utaratibu kwa mujibu wa sheria. Masuala mengine muhimu kuhusu mfumo huo uwe pamoja na makubaliano ya idadi ya mamlaka hizo, usajili wa mamlaka hizo, namna ya kuwasilisha matokeo ya ufuatiliaji wao. Sasa hivi tunaona zinakwenda mtaani kama kweli ni za kweli. Namna ya kujua kama taarifa na mawasiliano ya mtu binafsi zina maslahi yoyote ya taifa, kwa sababu sio kuingilia tu kwamba leo nimetaka kuingilia taarifa mtu fulani naingilia tu. Lazima tujiridhishe kwamba tunaingilia ni kwa sababu ya maslahi ya taifa mengi ambayo hata hayo maslahi nadhani pia na yenyewe hajawekwa vizuri. Taratibu hizi zitasaidia sana kulinda na kuheshimu haki ya mawasiliano katika nchi yetu. Kwa kutambua umuhimu wa haki ya faragha, zipo nchi mbalimbali za Afrika Mashariki zimechukua hatua katika kuhakikisha kwamba taarifa binafsi za watu haziingiliwi. Mpaka sasa hivi kuna nchi karibu 24 zimeshatengeneza data protection law ambayo inalinda taarifa mbalimbali za watumiaji wa mifumo ya mawasiliano. Mfano, nchi ya Kenya imekuja na mswada wa ulinzi wa taarifa binafsi mwaka 2018 ambapo kifungu cha 5 cha mswada huo kinampa kila mtu haki ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mswada huo unakazia ibara ya 31 ya katiba ya nchi ambayo nayo inatoa haki ya uhuru wa maoni pamoja na ulinzi wa taarifa binafsi. Nchi ya Uganda ipo sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na faragha ya mwaka 2019 ambapo katika kifungu cha 10 kinalinda faragha na taarifa binafsi za watu katika mawasiliano. Naomba niishie hapo kwenye hali halisi, nimkaribishe mwenzangu aje azungumze sasa mfumo wa kisheria uliopo ambao unalinda haki hii ya faragha katika mawasiliano.
Nitaanza na mfumo wa kimataifa ambao unalinda haki ya faragha. Kimataifa mfumo uko vizuri katika kulinda hii haki ya faragha. Tutaanza na mkataba wa kimataifa juu ya haki za kisiasa na za kiraia kwa maana ya International Covenant on Civil and Political Rights ya mwaka 1966. Katika ibara ya 17 inasema kuwa mtu yoyote hapaswi kuingilia katika haki yake ya faragha, familia, maskani au mawasiliano, wala kushambulia heshima na sifa yake kinyume na sheria. Kifungu kidogo cha pili kinaenda mbele zaidi kwa kusema kuwa kila mtu ana haki ya kulindwa kisheria dhidi ya kuingiliwa au kushambuliwa katika mawasiliano yake pamoja na familia. Azimio la Ulimwengu la mwaka 1948 la haki za binadamu linasema katika kifungu cha ibara ya 12 inaagiza kuwa hakuna mtu ambaye anapaswa kuingiliwa kiholela au kinyume na sheria katika haki yake ya faragha. Mratibu alishasema kuingiliwa hatukatai kwamba mtu anaweza akaingiliwa mawasiliano yake, lakini lazima utaratibu wa kisheria uweze kufuatwa. Azimio hilo la ulimwengu la haki za binadamu linaendelea katika ibara ya 19 linasema kila mtu ana haki ya uhuru wa maoni na kujieleza. Haki hii inajumuisha haki ya maoni bila kuingiliwa na kutafuta, kupokea na kutoa habari na maoni kupitia chombo chochote cha habari bila kujali nyenzo inayotumika. Mtakumbuka kwamba hata ibara yetu ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa Haki ya uhuru wa maoni. Kwa hiyo kama tuna haki ya uhuru wa maoni, basi.